Mheshimiwa Rais amewapa wagani vitendea kazi. Tangu nafikiri enzi za baba wa taifa, hapo katikati hawa wagani walikuwa hawajakumbukwa kumbukwa sana, lakini Mheshimiwa Rais amerudi sasa, wamepewa magari, wagani wamepewa pikipiki, yani kila mmoja wamepewa, siku hizi wana vishikwambi, wana nini, yani wamerudi kwenye heshima ile ya maafisa ugani, kitu ambacho kilisahaulika kwenye historia hapo katikati, na wao wakawa wamejiona kama ni watu wasio na thamani. Lakini Mheshimiwa Rais amepeleka vitendea kazi zaidi ya bodaboda, amegawa sasa hivi mashine za kupima udongo, kila halmashauri hizo mashine zipo, wananchi wanapimiwa ili mtu alime kwa kujua zao gani ni sahihi katika eneo analotaka kulima. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya mbegu, ametoa fedha nyingi kwa watafiti. Mmeona tayari hapa haya mataasisi ya mbegu yamepewa hela nyingi kwa ajili ya kufanya tafiti ili waweze kutoa mbegu bora. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametafuta soko la mazao. Sasa hivi sisi tunaambiwa yako mabehewa hapa na uwezo wa kusafirisha tani za mboga. Sisi ndio tunasema hivi, tunatoa wapi hizi mboga? Hatujaweza kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais. Lakini masoko ya mazao yapo na sisi wote tunaona sasa hivi. Mimi sijawahi kuulizwa na mwananchi kuwa tuna shida ya soko la mtama, sijawahi kuulizwa miaka hii miwili hata alizeti sijaulizwa. Naona tu wananchi wanasema zinauzika kila, yani kwa sababu wamefungua nchi ya Tanzania. Sasa kazi yetu kama ndio hivyo tunavyomshukuru Rais ni kuona tu namna gani sasa sisi tunawekeza vizuri kwenye kilimo. Na mkoa wa Dodoma tunavyo vipaumbele vya kiuchumi. Katika vipaumbele hivyo, kipaumbele cha kilimo ni cha kwanza kama chanzo kikubwa cha uchumi. Tulipokuwa tunaangalia pato la mwananchi la Dodoma mwaka 2022, pato la mkoa asilimia 32 ya pato la mkoa linatokana na kilimo. Kwa hiyo tukaona kilimo ni jambo kubwa, lakini asilimia 72 ya wananchi wa mkoa wa Dodoma ni wakulima. Kwa hiyo maana yake ukiweza kubonyeza tu button vizuri kwenye kilimo pale, asilimia 72 ya wananchi umeshawakomboa kwenye uchumi. Kiwaacha hivyo hivyo, maana yake uchumi wa hawa watu utakuwa umepoa. Kwa hiyo tumeweka vipaumbele, utalii upo, si mji wa kimkakati na vingine, lakini cha kwanza ni kilimo. Na lakini tunashukuru kipaumbele hicho pia kinaendana na mtazamo wa serikali yetu na mtazamo wa kitaifa na vitu vingine. Japokuwa pamoja na maneno hayo mazuri kuwa kipaumbele ni uchumi, lakini bado Dodoma zipo changamoto za kilimo, hasa udhaifu ambao unafanya wakulima wa Dodoma wasipate tija nzuri kubwa ya kutosha kwenye swala la kilimo. Mengine yamesemwa hapa na wataalamu kwa nini hatupati tija, lakini yako mambo bado. Baadhi ya wananchi wa Dodoma hawajui kulima, wanasembua alafu wanachimba shimo. Yaani hapa kuna majani hapa, anaenda anasembua sembua, akishapaa meupe ametoa majani, anachimba mashimo, anapanda. Wenzake wanamwambia huo udongo usipolainishwa huko chini, huo mmea unakosa mizizi haipenyi kwenda chini. Lakini yeye anaona ameshamaliza, anapanda zao lake, anaendelea kusubiri mvua. Lakini changamoto nyingine ni kutotumia mbegu bora.